Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Alhudhur alkarim waljamu almubarak, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahbabi fillah, hakika katika dini yetu hii ya Kiislamu hatuna budi tujue na tutambue kuwa katika misingi iliyojengewa kwayo dini yetu hii ni al-yusr, at-taysir, ni wepesi na mambo kufanywa na Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake aliyotokea, tupate uwepesi ili tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na haraj, pasi na uzito wowote. Na Allah jalla fi'ala anapenda Waislamu na wale waumini ambao atakapotoa ruhusa, atakapotoa nafasi ya ruhusa katika hino dini yake, basi hawa Waislamu waifanyie kazi na waiendee ile ruhusa. Inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasahu, Allah yuwapenda atakapotoa ruhusa, basi Muislamu aichukue ile ruhusa na aifanyie kazi. Kwa ufunguzi wa maneno haya, ahbabi fillah, tutakwenda kuangalia ruhusa miongoni mwa ruhusa ambayo sisi waumini tumepewa ili tumwabudu Allah kwa uwepesi katika hizi ibadat zetu, nayo ni ruhusa ya atayammum. Tukiwa bado chini ya masala ya swala, tukamaliza udhu, falillahi alhamdu wal minna. Leo insha Allah tutakwenda kuangalia ruhusa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, rahmatan lihadhihi al-umma, rahma yake kwa hunu umma wetu, akatuwekea atayammum. Fama maana tayammum? Nini maana ya tayammum? Twasikia tayammum, twatekeleza ibada hii ya tayammum, lakini kikao hichi ahbabu fillah ni kikao cha elimu, ni kikao cha sisi kufanya hizi ibada ala basiratin, ala alilm wa ala alfahm. Atayammum lughatan, unaposikia tayammum kilugha ni alqasdu, ni kukusudia, ni kule kudhamiria, ndiyo maana ya tayammum. Unakusudia nini? Unadhamiria nini? Tutaona tukiendelea na msururu huu. Na hili neno tayammum, ahbabi fillah, limekuja katika Qur'an kilugha, si kiistilaha, pale ambapo Allah jalla fi ula alipotuamrisha na kutuita sisi waumini katika swala zima la kutoa al-infaq. Mbele ya aya hizi Allah akasema, wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Allah yatupa mwelekezo na mwongozo, enyi mlioamini, toweni katika vile vizuri mlivyovichuma na mutakavyovitoa katika ardhi vizuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kwa hivyo wakati unatoa sadaka, wakati unafanya infaq, chagua kile kizuri, kile ambacho wewe wakipenda ndio ukitoe. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kwa hivyo Allah, tayammum ikaja katika aya hii, wala tayammamu, wala musikusudie, wala musidhamirie, alkhabitha minhu tunfiqun, katika vile vitu vibaya, katika vile vitu radhi, katika kutoa kwetu. Wala tayammamu, musikusudie kutoa vile ambavyo nyinyi mwaviona havifai, muvitoe. Allah akatuambia Katika kutoa vitu vibaya, walastum biakhidhi, na nyinyi vitu hivyo mungepewa vibaya musingevichukua, illa an tughmidu fi, isipokuwa muvitwae ilhali mumevifumbia macho. Kwa hivyo kila mtu anapenda kitu kizuri. Kwa hivyo atayammum kilugha ni alqasdu, kukusudia. Ama istilahan ahbabi fillah, kisheria nini maana tayammum? Maana yake ni at-ta'abbudu lillahi ta'ala biqasdi as-sa'idi at-tayyibi limashi alwajhi waliyadaini bihi, ni kumwabudu Allah. Hii ni ibada. Kwa hivyo ni kule kumwabudu Allah kwa kukusudia mchanga au ghubar. As-sa'id ni mchanga au ni ghubar. Ghubar ni vumbi. Hili vumbi na huno mchanga, limashi alwajhi, kupangusa uso, waliyadaini, na mikono miwili, bihi, kwa huno mchanga au hili vumbi. Hii ndio maana ya kiistilaha. Fa dalil mashru'iyatu tayammum. Sasa hii sisi Waislamu katika dini yetu, unapoongea kitu, unapozungumza kuhusu dini, lazima uwe na adila na nas. Sasa hii tayammum, je, imewekwa katika dini, watu wamekuja nayo, au ni kitu ambacho kina reference katika dini yetu? Bila shaka kina reference katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza katika zile msururu wa aya za wudhu, mbele Allah akasema, wa in kuntum mardha au ala safari au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Kwa hivyo hii ni dalili katika Qur'an wa Allah subhanahu wa ta'ala katupa ruksa ya kufanya nini? Ya kutayamamu, ya kukusudia mchanga, ya kukusudia vumbi. Alipotuambia wa in kuntum mardha, atakapokuwa mmoja wenu mgonjwa, au ala safarin, au ni msafiri, au jaa ahadun minkum min alghaib, au akakidhi haja yake kubwa, au lamastumun nisa, au atakapojamiiana, almashuna bimaana aljima, au atakapojamiiana kupeana haki za unyumba na wake zake, alafu asipate maji, afanye nini huyu Muislamu? Basi atayamam, akusudie mchanga ule na vumbi lile kwa kupangusa uso wake na kupangusa mikono yake. Kwa hivyo hii ni dalili ya Kiqur'an kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake huna umma anajua kuwa tutakosa maji, anajua kuwa maji ndiyo asli ya tahara. Sasa tutapokosa maji tusiswali, tusioge janaba, tusifunge, tusifanye ibada zingine, la, tutayammam, tuendelee na ibada zetu kama kawaida. Ama katika sunna, ahbabi fillah, tushataja Qur'an nas, tushataja sasa tutataja nini sunna? Ndio maana Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema ad-dinu thalatha, dini hii ya Kiislamu mambo matatu. Qala Allahu ta'ala, Allah amesema Qur'an, wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume. Jambo la tatu, wala adri, na sijui. Utakapoulizwa kitu, egemeza majibu yako kwa Qur'an, egemeza majibu yako kwa sunna. Dini hii haipelekwi na rai, dini hii haipelekwi na utashi wa nafsi, dini hii ni reference. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Famadha qala habibuna Mustafa, Mtume naye akatueleza vipi kuhusu jambo la tayammum? Hadithi imekuja katika Sahihain, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala sallam ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran.
Nimejaliwa, yeye Mtume Muhammad amejaliwa kuwa hino ardhi yote ni msikiti, yeye na kwa sisi Waislamu. Muislamu popote pale ambapo atasimamiwa na swala, hakuna msikiti, basi anaweza kuswali katika ardhi hii ya Allah, ila tu ahakikishe kuwa ile sehemu iko safi, haina najisi, anaweza kuweka bapa lake la uso pale akamsujudia Mola wake. Kwa hivyo hii ni neema na hii ni katika khususiyatun nabii, katika yale mambo ambayo mtume kapewa yeye peke yake na umma wake, mojawapo ni kujaliwa huno ardhi yote hii ni msikiti, alafu watuhuran, na mchanga wake ukawa ni tahara. Kwa hivyo ikiwa mchanga ni tahara, hababi fillah, tuna ruksa ya kutumia mchanga badalan anil ma, badala ya maji, tutayammam na tuendelee na ibada zetu. Kumalizia nukta ya tatu ni shurutu tayammum, sharti ambazo huyu Muislamu anafaa azijue kabla kuiendea ibada ya kutumia mchanga au vumbi. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tayammum ni niyabatan anil ma, tayammum imekuja badala ya maji. Kwa hivyo mambo yote na hukumu zote na shuruti zote na nawaqid zote zinazofungamana na maji ndio zile zile ambazo fungamana na atayammum. Kwa hivyo katika sharti za tayammum ni zile zile za wudhu, ni ania kwanza, al-aqlu akili, walbulugh kubaleghe, walislam, zote zile. Lakini katika tayammum kumeongezwa mbili hizi, mpaka Muislamu azifahamu na azijue. Mbili zenyewe ndugu zangu Waislamu ni adamu istimali lma, Muislamu hawezi kutayamam mpaka awe hawezi kutumia maji. Kivipi? Maulama wakasema lifaqdihi, yaweza kuwa maji hakuna, tumetafuta maji kila mahali, maji yamegoma na hakuna maji, hakuna maji. Kwa hivyo tumekosa maji. Tukikosa maji, mbadala tayammum kwanza. Pili, maji yaweza kuwa yapo, lakini huyu Muislamu anayetaka kufanya ibada yake maradhi, ni mgonjwa, hawezi tumia yale maji. Atakapotumia yale maji yatamdhuru katika ima kuoga janaba, katika ima kutawadha, katika kujitahirisha, hawezi tumia maji, lakini yapo, itabidi afanye nini? Atumie tayammum. Au ya tatu, maji hakuna na si mgonjwa, lakini ile sehemu aliyoko ni sehemu ambayo kuna shadidatul bard, kuna baridi ya hali ya juu, alburuda. Akitumia maji huyu Muislamu atakosa maisha yake, na dini imejengewa kwa taisir, kwa uwepesi, na Allah mwenyewe atuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, na musijiangamize kwa mikono yenu. Kwa hivyo baridi, maji, nitawadha nitakufa, nifanye nini? Watayammam saidan tayyiba. Kwa hivyo achukue mbadala. Ahbabi fillah, hii ni sharti moja ambayo katika sharti za wudhu hakuna. Sharti ya pili khas kwa tayammum ni saidan tayyiban. Saidan tayyiban ni huno mchanga wenyewe sasa, au hili vumbi lenyewe lafaa litimize sharti ya usafi, liwe mbali na najisi. Kwa hivyo kuweza kuwa kuna mchanga ndiyo, lakini mchanga ule una najisi, hatuwezi kutayamimia, hatuwezi kufanya ibada. Naam, alislamu nadhifun fatanadhafu. Kwa hivyo huno mchanga si mchanga tu ukaachwa hivyo hivyo, la, saidan tayyiban ni mchanga ambao kwanza upatikane una vumbi vumbi, katakavyoona katika kaifia tutayammum sasa zinazokuja. Kwa hivyo ni mchanga ambao uwe na vumbi vumbi, ama ukikosa mchanga wenyewe basi sehemu ambayo kuna ghubara, kuna vumbi, almuhim ile vumbi lile ulitumie katika kupangusa uso na utumie katika kupangusa Mikono yako. Kumalizia, Imran ibn Hussein radhiyallahu anhu. Angalia ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa elimu, umuhimu wa kusoma na kufahamu mambo. Hadithi mashuhuri tunaijua, walitoka wakenda katika sehemu ambazo ilikuwa hakuna maji kama alivyoelezewa katika Sahihain, na akawa katika hali ya janaba na hakuna maji na swala imefika au ibada atakayofanya, akafanya nini? Akaonelea yeye kwa ajili yake ajigaragaze katika mchanga, ajipindue pindue katika mchanga, ili kama vile anaoga mwili mzima. Wale masahaba wakamuona alivyofanya huyu sahaba mtukufu. Waliporudi kwa Mtume sallam, wakamueleza alivyofanya huyu Imran ibn Hussein, kama sijakosea jina. Mtume akamwambia, kana yakfiki, kana yakfiki, ilikuwa kutosheleza wewe as-sa'id at-tayyib, na janaba lako ilikuwa kutosheleza wewe mchanga ulioko tahara. Baada ya kujibingiriza bingiriza katika mchanga, ungepiga mchanga tu katika tayammum na janaba lako litaondoka, kwa sababu hakuna maji, mchanga unachukua niaba ya maji. Kwa hivyo hii ni umuhimu wa elimu na umuhimu wa fahamu, ahbabu fillah. Takomea hapa insha Allah. Twende haba haba, nukta nukta. Malengo si mtihani. Malengo ahbabu fillah ni kufahamu dini yetu na kufanya tatbik katika maisha yetu mafupi haya katika huu ulimwengu. Kama kuna swali lolote zauliza, kama hakuna basi tufanye kikao chetu cha khair insha Allah. Swali hakuna swali? Hadha wallahu a'lam. Kuna swali? Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum wa barakallahu fikum jazaitum khairan. Kuna swali? Alaykum salam. Naam.
Tuwaomba tusaidie kutosha kama ile Ijumaa iliyopita ifanye Jumamosi ama Jumapili.
Aiyo.
Barakallahu.
Wa iyyakum insha Allah biidhna tutapanga mikakati. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.